Ukiangalia mpira wa leo hapa, asilimia kubwa kwanza Yanga kanyimwa penalti mbili za wazi. Kuna ile ya Faisal, kuna ile ya Kaseke, afu ikaja ikatokea penalti ya pili tukanyimwa. Inatokea upande wenzetu wanakuja kuwapendelea. Wachezaji wa Mbeya City walikuwa wanacheza na muda, walikuwa wanacheza na akili ya refa. Kwanza angalia, ilikuwa Mbeya City wanafanya faulo, wakishafanya faulo wanaanza wanapoteza, wanachukua muda mwingi, lakini refa alikuwa hatumii uamuzi wa kuiadhibu. Yaani kwa kifupi refa hakuwa fair kabisa. Nadhani huyu refa ni mtu ambaye inabidi waangaliwe, wachunguzwe, bodi ya ligi wakae wajadili hili swala, wazungumze kwanza, waongeze adhabu ambazo wanatolewa hao waamuzi. Wao wanaamini kabisa kwamba hata ukimfungia mechi tatu, ukimfungia mechi kadhaa labda na faini ya shilingi kadhaa bado haisaidii. Mimi nashauri hao wangewapata hata adhabu za kifungo cha maisha, ili iwe inatolewa sio kujihusisha na soka, iwe inatumikia jela kama adhabu zingine inapokuwa kwenye makosa mengine.
Sana mioyo yetu ndio imeumia kwa sababu sisi tunatoka mbali, tunasafiri na timu, lakini anatokea mtu mmoja tu anatuharibia matokeo. Mwisho wa siku natamani sana kufanya vitu vingi lakini nashindwa, lakini naiogopa serikali pia naiheshimu serikali. La mwisho niseme kwamba kama ubingwa umeandaliwa kwa timu moja, basi watuambie basi ili na sisi tukashiriki ligi yetu, kwa sababu kuna vitu ambavyo naviangalia, umeelewa? Kuna vitu ambavyo naviangalia nikiwaza sana, kwa sababu mimi nasafiri na timu sehemu mbalimbali. Kuna baadhi ya matokeo, kwa mfano watu wakitaka furaha yao huwa kuna propaganda huwa zinazushwa mitandaoni kwamba wewe chezesha tu ili mradi wewe hela yako zipo, wakikufungia si utapata hela yako, umeshaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kimeshajulikana, umeshaelewa? Hilo la kwanza. La pili, na sisi wana Yanga na sisi inabidi tujitambue, sawa? Tujitambue kwa sababu sio tu kila mtu anaitwa mwana Yanga, kavaa jezi ya Yanga tu ni mwana Yanga, hamna. Kuna jambo lingine nataka tuingize vichwani, sawa? Kuna watu kibao tumeshagundua walishatusaliti, sawa? Walitusaliti lakini ndani wameingia ndani ya mchezo.
Kwa hiyo Frank, kwa maana hiyo unahisi kama kuna watu ambao wanawasaliti?
Mimi inawezekana kwa sababu kuna vitu vya ajabu ajabu mimi sivielewi, kwa sababu timu naangalia timu inacheza vizuri, beki nzuri, forward nzuri, sawa? Lakini matokeo hatupati.
Na tunakuja hapa kwenye jambo letu. Unajua watu tuna jambo letu maalum, tunaacha kazi zetu. Alafu leo unakuja unatuambia sisi tuje tutoe sare na Mbeya City. Sisi tutoe sare na Mbeya City.
Unadhani mlistahili kupata ushindi?
So yaani ni uhakika wetu. Sisi sio kutoa tutoe sare na Mbeya City sisi. Wewe mbona wanatuonea?
Kama saa zingine ndio hivyo mechi wanavyochezesha hivyo, kwa kweli hatuwezi kufika. Yaani kama saa zingine TFF ukalia huyu anatumwa, yani kwamba anawapanga hawa marefa kwamba marefa Mbeya nyie Yanga anaenda kucheza Mbeya lazima wapoteze. Ndio hivyo matokeo haya. Penalti nyepesi sana. Kaseke hapo kapata. Yaani penalti anachezewa Kaseke, anaacha. Dakika za mwishoni alafu mwamuzi kweli. Unajua kweli mpira huu inauma, yani inauma.
Mimi la kuongea sina. Unajua Yanga wanatufanyia vibaya. Yaani refa hawezi kutufanyia sisi kitu kama hicho. Kwa nini sisi Yanga tukiwa tunacheza wanatukamia kiasi hicho? Kwa nini hawafanyii kwenye timu zingine waje wanatufanyia sisi mambo kama hayo? Na kama refa ametenda haki, kwa nini anafungiwa mle? Si angetoka nje? Yaani kwa kweli TFF isipo, yani utaratibu usipofanyika, kaka, kuna siku sisi haya magari haya upupu yatatuhusu. Hakika yatatuhusu. Yaani maumivu tulionayo, mpira ungechezwa kwa haki. Tuko tayari, hatunaga shida. Lakini mpira penalty ya mpira Kaseke hapa penalty, na shangaa mimi mpira unachezwa. Eti penalty ya Mbeya City dakika za mwisho ndio wanawapa. Kwa sababu gani?
Kwa upande wa mchezo kwa kweli sijui nianzie wapi. Unaona? Ila nitakapoanzia hapo hapo nitakapomalizia hapo hapo. Iko hivi. Sikilizeni niwaambie jamani, bodi ya ligi. Hivi haya mambo yanayofanyika kweli hivi ni ya kweli kabisa, yani ndio sheria zinavyosema hivyo? Au kama labda kuna timu ambayo mmeshaamua nyinyi kwamba hiyo timu ndio basi iwe yenyewe, basi tuambieni. Kwa sababu mimi nakuelekea mpaka mimi nafikia stage mpaka namuomba Mwenyezi Mungu hata angenijalia hata kipaji cha uchawi sasa kama ndio hivi.
Watamani huo mchawi Mark.
Kwa mambo kama haya, si bora hata ningepewa hata kipaji hicho. Yaani inatia hasira, inaumiza. Tumenyimwa penalti karibu mbili pale. Tunafunga goli lenyewe kwa tabu, shida. Tunafunga goli. Hapo wakuja kupewa watu penalti yani wepesi wepesi tu. Kwa kulazimisha tu matokeo yafanane. Kwani kama kuna timu mmeiandalia simseme? Na kama mnataka hivyo kweli sisi tutasonga mbele. Nyinyi waamuzi wa mnaochezesha ligi kuu Tanzania, Je, mna ndoto kweli za kuendelea au ndio hapo hapo tulipofikia ndio hapo hapo? Alafu kwa nini mwamuzi anayefanya vibaya katika mechi ambayo ni ya Yanga dhidi ya timu fulani, kwa nini waamuzi hao hawachukuliwe hatua? Ila kuna timu yao ambayo wao wanataka iwe hivyo, wakichezesha watu tofauti, kesho nasikia tayari yule mwamuzi kafanywa hivi na hivi hivi na hivi, kasimamishwa, kapigwa faini. Je, sisi unajua ipo siku, mimi nasema ipo siku kama mambo yataendelea, mashabiki kwa vile hakuna watu wote hatuwezi kuwa na mioyo ya uvumilivu, ya ustahimilivu kuvumilia mambo kama haya. Leo kidogo kinuke pale uwanjani, isingekuwa baadhi ya watu tunaanza kutuliza tuliza ile ghasia, kwa sababu mimi naumia, naombea mashabiki wenzangu, jamani, hapa itakalotokea ni tunaienda kuitia hasara timu yetu ambayo ndio tunaipenda, tunataka tuweze tunaisupport kwa ajili ya kufanya vizuri. Kama tutafanya hivi, timu yetu ndio itakayoathirika. Kwa hiyo ndio ukianza kutoa maelezo hayo ndio watu kidogo wanashushika, lakini angalia, tutakuja kupotezana hata uhai uwanjani kwa ajili ya mambo kama haya. Just imagine mtu umetoka Dar es Salaam kilomita sijui ngapi mpaka Mbeya, unakuja hujui mimi nimekufikaje huku, alafu unakuja nakutana na matukio kama yale. Kweli kweli, tuchezesheni mpira haki, sio kwamba sisi tunakataa kufungwa. Kufungwa tufungwa, lakini sio kwa njanja janja.
Wewe mtu anajua tu, usimlazimishe ushindane nao wewe sawa. Mtu mwenye level mwenye level, Yanga ana level kubwa. Huwezi kufanisha na Mbeya City. Sawa, ingawa uwanja ndio kwao hapa nyumbani kwao. Lakini unaangalia, je, unacheza na nani? Je, unacheza na timu gani yenye brand gani? Unacheza na timu ambayo kubwa. Mtu kabisa anahitaji, wewe unakuja unatoa penalti ambayo yani mpaka wachezaji wenyewe kwanza unatoa kwenye morali ya mchezo. Na ndio maana mimi sikatai kwamba chokifanya, unakuta sisi mashabiki leo zinatumwa kutoka nini? Unakuta mshabiki anafikia hatua mwisho, mtu anakuja kupewa penalti dakika za mwisho. Mshabiki anaumia kwa sababu anaumia kutokana na kutoa penalti dakika za mwisho, mtu tayari kabisa tayari. Yani kwa hii penalti yenyewe basi ile inaonekana ya halali nje ya eneo ya box.
Basi ya halali sana
Umeelewa? Hii ni kwanza anajaribia mwenyewe kisaikolojia yule referee. Sababu utoenda kupata timu yani kwa kiwango chako utochezesha nje ya nchi, wewe utaishia hapa hapa. Yaani kama mpira unakuwa vile utaishia hapa hapa, wewe ni sehemu yote. Nani ushakusikia mtu kaenda katika mashindano ya nje? Referee gani ushakusikia? Kutokana na ujinga ambao unaofanya sio sahihi. Chezesha mpira, usiweke mapenzi. Watu wanaumia, watu wanapambana kwenye haki. Wewe utendei haki, usitendee haki. Haya lazima ni wa nje basi. Angalia hata mtu bwana na ule mshaki bendera basi anaangalia hii kweli penalti.
mpaka makamisa wanacheza mpira kwa maelekezo maalum,
Yeye hata makamisa, aliye kamisa limekaa pembeni ndio kwanza weka pale. Yaani kabisa anaonyesha kidole weka pale.
kwa maelekezo maalum kuzingatia sheria 10.
Kati, yani kabisa unatia kwenye umahaba.